Chomoza, a hub of hope.
Amehamisha nguvu ya Mungu, ameanza kuitapanya, kuchanganya giza na nuru. Lazima ajitofautishe. Narudi kwa Goodluck. Ni bwana mdogo. Tena huyo nimeanza naye hivi. Albamu yangu ya kwanza ndo niko nampigia promo zile teaser, nyimbo zake za kwanza zile anaimba. Nami nibarikiwe. Yule bwana mdogo anaanza, mimi namuona hivi. Anaanza muona hivi yule bwana mdogo. Akasema yule mtu alikuwa na management pale, akamwambia udogo na kitu huyu. Yule mtu ambaye alikuwa director wangu mimi wa kwanza, nikamwambia udogo na kitu, msaidie, msaidie, msaidie. Hivyo unajua mtu anapewa mafuta, Mungu anamwekea kitu, Mungu anapokuwa na nia ndani, mwisho wa siku anaenda kuikimbiza huko. Mafanikio ya kishetani yanapoanza kuja yanaharibu ubongo wa kuelewa huko niliko. Hustuki. Unajua mafanikio yakija, shetani anayatengenezea mazingira ya kukuhamisha ukose vile vitu Mungu alivyo amekukusudia, na historia yako imalizwe kwa heshima. Nikamwambia Goodluck, unakoanza kwenda kutengeneza, yani unatengeneza kuboresha staili za kinamziki wa hapa duniani, wanamziki wakubwa sitaki kuwataja, wakubwa wanakata mauno kijana Goodluck unakata mauno. Nilizungumza hivyo, style ni hatari. Tungo zilizoanza kwenda ni tungo zinaanza kutoka kwenye uwepo, tungo za ujana, za kidunia, maneno ya mtaani sio ya kwenye Biblia, yasiyoweza kuishi ndani ya mtu, yatakuwa kama inamsisimua. Umeelewa vizuri? Na ndio maana zile nyimbo haziishi sasa. Lakini angalia nyimbo zake za kwanza, anaanza nyimbo za Goodluck unapoanza ukizipiga leo zina mafuta, zinaweza bado zinaishi, zina nguvu. Kijana yule zina nguvu, zinaishi ndani ya mtu. Sikiliza nyimbo sasa hivi zinavyoishi hapa nyumbani. Tatizo ni nini? Wameanza kuiacha njia ya Injili, ala za Mungu wamezitupilia mbali, kuchanganya dunia. Aya, nikamwambia usiende kusujudia pale. Alienda mahala kusujudia. Na shetani hawezi kuona shida kukupa milioni 10, hawezi kuona shida kukupa milioni 200, hawezi kuona shida. Nilipokiona hicho nilijitokeza, nilimwambia Goodluck, ukinisikia, na nilimtagi kwenye Instagram yangu, nikamwambia ukisikia sauti hii, Bwana anakuambia huko ulikoingia ndio habari yako imeishia hapo, hatoinuka. Na nimezungumza watu wakasema mbo atatoa album. Hiyo albamu iko wapi sasa hivi? Alichokifanya, ameiacha nguvu yake pale. Pale alipoenda kuchukua ile gari, pale alipoenda kuchukua ziji nini, pale ndipo ameenda kuacha ile nguvu, imeachwa pale.
Okay. Mambo mawili hapa nataka nimalize na wewe Cassian, umeongea vitu vingi nimevipenda. Kuna mtu nimeongea naye hivi karibuni akaniambia Watanzania hata Waafrika kwa ujumla wana kiu, wana shauku ya kumtafuta Mungu.
Ndio.
Tunavyoona wanaenda huku na kule ambako pengine sisi sio kwema, inamaanisha njaa wanayo ila wajui wapi washike. Na changamoto kubwa sana sisi ambao tunaijua njia tunataka kuwatumia wale kama fursa badala ya kuwaonyesha njia. Ndio maana kama unavyosema hapa, unapoongea kweli kuna watu wanakuja sema na Cassian, kuna watu mpaka wametutapeli, lakini kwako tumegundua kuna kitu cha kweli. Inamaanisha shauku ya mioyo yao iko tayari kumtafuta Mungu, lakini sisi ndo tunaowapoteza.
Ndio. Ndio.
Hilo unalisemaje juu ya kanisa la Mungu?
Ni kweli kabisa. Mimi niseme kitu kimoja. Kanisa sasa hivi kiukweli, hususan wa Tanzania, ni sehemu ambapo bado kuna hali ya kumtafuta Mungu wa kweli. Kuna kiu, kila mmoja ana kiu bado. Unajua, nimetembelea katika mabara hayo fulani ya nje nje haya. Unaweza ukalia kwa sababu ndiko shetani alikoanzia kujikitia mizizi yake. Lakini hapa sasa ambako ndo watu wanatamani hapa Afrika, kwa sababu hapa kuna nguvu, kuvuguvugu la nguvu ya watu kumtafuta Mungu. Changamoto iko hapa. Labda tu mimi nizungumze tu kifupi kuhusiana na jambo lako hili. Watu wengi wamejikuta wanatafuta namna ya kumtafuta Mungu ama kwenda kumtafuta Mungu ili awasaidie kwenye maisha yao. Changamoto ni kwamba Wamefikia hatua ya kwenda kuingia kwenye makanisa ambayo yameshakwisha kujichanganya, yameshakwisha kuingia katika nguvu za giza, yameshakwisha kuingia katika matakwa ya kufata mkumbo wa dunia. Kwa sababu mpango wa shetani jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kanisa hili linaenda kugawanyika katika mfumo wa kufata mtiririko wa dunia mpya ambavyo unavyokwenda. Lakini sasa katika Afrika yetu hii hapa, tukizungumzia Tanzania hapa, kiini chetu ni Tanzania hapa. Hawa wa Tanzania tulionao hapa, kwa sehemu kubwa tumeanza kufikiwa na sisi katika tukio hili ambalo la kuingiwa na maanguko ya kishetani yanayojipenyeza kwa siri. Kiu ya kumtafuta Mungu ipo, ya kila mtu anamtafuta Mungu, ana kiu ya kumtumikia Mungu ipo, lakini mzizi uliojikita ni hapa ambapo wale watu wanaoenda kusimama na yale magrupu ya kuhubiria wameshaingia kwenye mtiririko huku wa kishetani ambao umeingia kwa asili. Kwa hiyo watu wote wanapoingia kwenda kumtafuta Mungu ama kwenda kumtumikia Mungu, wanakutana na kitu kimoja kinaitwa hauwezi ukafika kwenye mafanikio ya utumishi pasipo kupitia hapa. Kwa hiyo inabidi sasa aende akajiungamanishe na hivi vitu ili kusudi aweze kuchukua nguvu ya kuwakamata watu wengi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imejitokeza sasa hivi kwa nchi yetu ya Afrika, kwa sababu tayari imeshaingiliwa na hii tukio ambalo ni baya zaidi. Mfano sasa hivi hapo kuna kitu kinaitwa Umoja wa Mitume na Manabii. Huu Umoja wa Mitume na Manabii ni umoja mbaya sana. Ninazungumza hapa ndugu mtangazaji, kwa Tanzania yetu hii naomba nikueleze hiki kitu ambacho kiko wazi. Umoja wa Mitume na Manabii sio mbaya, lakini huu umoja wa mitume na manabii sio umoja wa kimungu, kwa sababu ndio unaoleta chachu ya watu waingie kumtumikia Mungu. Wapo watu ndio kabisa wana kiu kama unavyosema ya kumtumikia Mungu, lakini kuna watu wametengeneza chombo kwamba ili uwe mtumishi wa Mungu, wewe uliye unayojisikia kiu ya kumtumikia Mungu, lazima ufuate hivi vyombo vimetengenezwa, na hivi vyombo vimeinuka vinakuwa kama vinaenda kushika makucha na serikali. Sikiliza, ngoja nikueleze kidogo. Yaani hiki chombo kimeinuka hapa Tanzania, kimeanza uvuguvugu, kinainuka kama ni chombo cha kiroho, lakini njia kinachoinuka nazo kinainuka kutafuta nguvu kushirikiana na serikali. Yaani ukiona vikao vinavyokaa hiki chombo kinachotengeneza umoja wa manabii na mitume, utahusisha, utakuta kuna serikali, polisi, wapi serikali iko inahusika hapo. Huwezi ukaona kikao ambacho hawahusishwa watu. Maana yake hiki chombo sio chombo cha Kikristo cha umoja na mitume na manabii kama watu wanavyokitazama. Sasa mimi nawaambia ule ukweli, watu ambao wako Tanzania hapa, chombo hiki ni chombo ambacho hakina uwiano kabisa na hakina kusudi la kumtafuta Mungu kwa nchi ya Tanzania hiki. Siri iliyomo ndani ni nyingine kabisa, ambapo kinachoundwa sasa, huwezi ukaja una nguvu ya kumtumikia Mungu ukasema nataka ndio mtumikia Mungu, lazima uingie kwenye hicho chombo. Usipoingia kwenye hicho chombo, maana yake wewe utawekwa pembeni, hautaweza kumtumikia Mungu, utawekewa vikwazo, utawekewa kipingamizi, utawekewa hivi, utataka kwenda kusajili kanisa, utaanza kuweka kipingamizi, kwa sababu hiki chombo ndo kinaitwa kinaunganisha mitume na manabii umoja. Ukienda moja kwa moja serikalini, ile serikali hiki chombo ndo kinashirikiana nacho, kitakutupa kurudi huku. Maana yake lazima utakuja huku. Utakapokuja huku, maana utaingia huku. Ukiingia huku utakutana kuna sheria ambazo zimetengenezwa hazina ushirikiano na wapiganaji wa injili ya kweli. Utakuta vitu vina sheria zilizowekwa pale ni sheria ambazo ziko nje na Biblia, zina mitazamo tofauti kabisa. Mimi nakwambia ule ukweli ni ndicho kinachoendelea hapa. Tunaenda kufa kiroho na tumeendelea kufa na tunaingiza imani za kipagani za kimizimu kupitia hivyo vyama vinavyokuja vinavyoendelea. Moja wapo ni hiki hapa cha Umoja wa Mitume na Manabii. Nitaongelea na kingine hapa kwa sababu ya hilo swali lako unaloniuliza. Kwa hiyo basi mpango uliopo pale ni kuhakikisha kwamba ni kutengeneza Ukristo wa Tanzania ama watumishi wa Kristo wa Tanzania wawe na mfumo fulani ambao uliotengenezwa kwenye hiki chombo.
Kwa hiyo mtumishi, nguvu ya Mungu ya watu ambao wanainuka kwenda kumtafuta Mungu inanyonywa kupitia hao. Kwa hiyo wanajikuta wametengenezewa mfumo fulani, wanajikuta ile nguvu yao imenyonywa na wameahirisha namna ya kwenda kumtumikia Mungu. Na ndio maana tunaona waimbaji wanaanza, kuna vyama pia vya waimbaji unavyoviona hivi hapa Tanzania. Hapa Tanzania tuna waimbaji wengi wana kiu, wanateseka wanapokuwa wanaanza. Namna ya kutafuta opportunity ya kumwimbia Mungu wafike sehemu kubwa, unakutana vyama.
Kuna vyama.
Hivi vyama vinaua sana huduma za Watanzania wanaomtumikia Mungu katika kweli. Kwa sababu unakutana hivyo vyama, na ndio vyama vimejengewa na waimbaji wakubwa, na waimbaji wakubwa wamekubaliana mipango na mikakati iliyomo ndani. Sasa ndio vinawekwa sheria moja, mbili, ili uinuke lazima ujiunge na sisi, ili ufanye hivi na hivyo. Vitu nimeviona mpaka kwenye ajali yangu iliyotokea. Vyama vingi vilikuja pale wakati naumwa, wao wanasema hivi, sisi ni wa huku, sisi ni wa huku, mbona sisi haututaji kwenye kamera, mbona sisi kutushukuru, mbona? Ndio maana ni leo watu wakiniangalia wanaonaga kama mimi nimejitenga. Siko kwenye vyama, siko kwenye magrupu sijui nini, niko kipeke yangu. Wengine wamesema sasa hivi ukipata matatizo hatukusaidii. Nishawaambia jamani, Mungu huyu hawezi kumwacha mtu. Kama mimi nimesimama kwenye haki, mimi nitasimama tu kwenye haki, maanake mimi sina hila na mtu. Kwa hiyo kiufupi, mtumishi wa Mungu, kiu ya kumtumikia Mungu kwa Tanzania ipo, watu wana nia, wana kiu, lakini shetani ameshapanda mbegu yake, amepanda vyama hapa vipo, lakini pia kuna vyama vya wachungaji. Vyama vya wachungaji vipo, kuna vyama vya mitume na manabii, kuna vyama vya wachungaji vipo. Sasa hivyo vyama, yani ukizungumza tuko na umoja wa wachungaji hapa Tanzania, vipo vigrupu hivyo, wakikaa wamejiwekea formula. Na ndiyo maana tamko fulani la kuhusiana na bandari lilitokea pale, lilikuwa ni hilo nalo ni umoja wa makanisa fulani fulani yalikaa ndio yakatoa mjadala wa kutamka kitu fulani. Sasa ina maana mmoja wapo akitoka mle ndani akasema mimi siungani na ninyi, anatengwa, anaonekana wewe huwezi, hauko pamoja na sisi. Sasa Tanzania yetu hizi lazima tukubaliane kwamba kadri siku zinavyokwenda, shetani amepenyeza, ametengeneza vyama vya kutugawa tusiweze kumtumikia Mungu wa kweli. Japo kweli katika nchi ya Tanzania kuna watu wana wito wa kweli, kuna watu wana mafuta ya kweli, na Mungu anazidi kuachilia kizazi hadi kizazi watumishi wa Mungu wanaoinuka, na Mungu anawaita kila siku, lakini wanauawa kupitia hapo. Lakini pia kuna watu ambao wanakwenda humo, wanakwenda kutafuta kwenye watumishi wa Mungu wa kweli, wanakwenda humo. Sasa wanapokwenda mle, bahati mbaya kabisa wanakutana na matapeli ambao ndo wameshikilia nchi ya Tanzania hii kwenye, kwa sababu sehemu kubwa ambao wanasikika sasa hivi ni matapeli. Na nakwambia mimi nikikuonyesha hapa nina message na ushahidi. Na ushahidi wa yani unakuta ni huyu mchungaji wa maana, mchungaji maarufu. Unaletewa sasa ushahidi, unaletewa ushahidi, huyu amenifanyia hiki, huyu kanitapeli, huyu kanifanyia hivi mtumishi. Unajiuliza huyu hapana, ngoja nifanye research kwanza. Ambaye ni kweli mtumishi, ngoja nikuonyeshe ushahidi. Anakuonyeshea ushahidi. Anakuonyesha ushahidi, anakuonyesha notice voice, anakuonyeshea walipokuwa, anakuonyeshea sehemu zote. Unajiuliza ni kweli alifanya hiki kitu? Ndio alifanya hiki. Ndio mtumishi wa Mungu. Na huyo ndio anayehubiri na ndio anaonekana kwa watu hapa Tanzania ni mpako mafuta wa Bwana. Kwa hiyo kiukweli, mtumishi wa Mungu, mimi tu niseme kitu kimoja. Tukae katika hali ya kumtafuta Mungu asiyechangamana na chochote. Tumtafute Mungu asiyekuwa kwenye magrupu, asiyekuwa kwenye vyama. Tumtafute Mungu kwa tunapotaka kumtumikia Mungu na tunapotaka kuwasaidia watu wa Mungu ambao wanatukimbilia, lazima tukae na Mungu asiyechangamana na vikao na vyama. Huyo ndio Mungu ambaye atasimama nasi mpaka siku ya parapanda. Hilo tu ndo naweza nikasema hivyo, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu Cassian, nikisomaga comments kwenye page yako pale,
Naam. Ndio.
watu wanamtazama kana kwamba una wivu, una hila na watumishi wa Mungu wenye watu wengi, na unaamini pengine wenye watu wachache ndio watumishi wa Mungu kuliko watu wenye watu wengi.
Na hila. Ndio. Ndio.
Una ugomvi wowote au bifu lolote na mtumishi wa Mungu Mwamposa Bulldozer?
Kwanza kabisa nishukuru pia mtangazaji pia kwa hilo umeniuliza, labda umeuliza ni wajibu wengi wana ambao wenye mitazamo hiyo. Ni kweli kabisa kwamba ukitazama hapo kwenye injili yangu na kwa sehemu kubwa, kwa sababu nime concentrate sana na watu kama hao, Labda Mwamposa, Jodevi na watu wengine nimekuwa nikiwataja wenye majina kama hayo. Lakini mimi sina hila yoyote na Mwamposa. Cha kwanza, ninampenda Mwamposa kwa sababu Biblia inasema tuwapende watu wote, na mimi kama mtumishi wa Mungu ninapenda watu wote, isipokuwa mimi ninachokichukia kwa mtu ambaye atakuwa kinyume na agizo la Kristo. Hicho ndicho ninapingana nacho na kukizungumza. Kwa hiyo hata kama umenisaidia, kama watu wanavyosema Mwamposa labda aliweza kusimama na mimi wakati wa ugonjwa, kwamba nimeamua kutokusahau au nina wivu, nina hila fulani, lakini kiukweli mimi sina shida yoyote na Mwamposa, isipokuwa kitu anachokifanya Mwamposa ni kinyume na maagizo ya Mungu. Cha kwanza ni uongo wa miujiza ambayo inatendeka ni kinyume na Biblia. Ni nguvu nyingine, sio nguvu ya Mungu kwa ujumla. Kwa mimi najua siri, siwezi kuielezea hapa kiivo. Kwa hiyo mimi sina hila na Mwamposa, na hata yeye nafikiri ananitazama hapa, anaponitazama kwamba atakuwa anaelewa, na kama angelikuwa anajua naongea uongo, angekuwa, unajua mtu mpaka amefikia hiyo stage. Unajua mimi nimefika sehemu pabaya sana Mwamposa, pakubwa yani kiujumla. Yani angekuwa ameshaga paniki kwa sehemu kubwa. Unajua ukweli unapoelezwa, kwa sababu ni vigumu sana kumface mtu na kueleza hivi bwana, hiki kitu sicho 1 2 3. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Mwamposa, ila ninajaribu kuongea kile anachokifanya ni kinyume kabisa. Mwamposa anafanya mambo kinyume, ila ni kwa sababu tu ameamua kutumia nguvu ya ziada ili kuwakusanya watu. Sasa wale watu ambao walioko pale ndio mimi wananihusu kuliko hata huyo Mwamposa. Kwa hiyo ninazungumza kitu kinachohusu Mwamposa, lakini ni hususan kwenye kazi niliyopewa ni watu ambao wanawamiliki Mwamposa, anawapeleka mahala sio sehemu sahihi, ndio mimi ambao nimetumwa kuwasaidia. Kwa hiyo watu waliowashika Mwamposa ndio nina shida nao mimi kuwaonyesha njia ya msalaba. Siwaonyeshi katika mafuta, siwaonyeshi katika nguvu ya giza, ninawaonyeshea msalaba ulio halisi, ambapo kila mmoja akiuona ule msalaba ana uwezo wa kutendea kazi ule msalaba ukaleta matokeo kwenye maisha yake. Kwa hiyo sina hila na Mwamposa, ninampenda Mwamposa, na ndio maana katika injili yangu yote, nyimbo zangu zote, hata ule wimbo wa achieni watu, nimezungumza na Mwamposa sana mle ndani. Mfano ule wimbo wa achieni watu, ninaongea ninarudia, Mwamposa, wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli, wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Sasa ina maana nazungumza awaachie watu asiwarubuni. Maana yake ni kwamba nia yangu ni kuwaacha wale watu. Maana mimi nimetumwa kama mtumishi wa Mungu. Maana mimi Biblia inasema nimekuweka kuwa nuru ya mataifa, wahubiri watu na uwaambie makosa yao. Kwa hiyo mimi ninahubiri na kuwaonyesha uovu ule pale na nuru ile pale, ndio kazi niliyopewa. Lakini pia kwa upande wa Jodevi ambaye nimekuwa nikizungumza na hawa watu, hiyo pia ni vile vile maelezo kama kwa Mwamposa. Sina shida yoyote na Jodevi, japokuwa tayari kulikuwa na watu nyuma yake ambao walikuwa wametumwa kwa ajili wa pesa na nini na vitu hivyo kipindi fulani hivi, kwa sababu unajua sasa hivi kwenye mambo haya ya imani imekuwa mpaka ni ushabiki, ni kama kutengeneza labda kuvuta watu kwa njia ya pesa. Labda sasa na mimi ilikuja kuonekana kana kwamba naweza nikashawishika, labda ninyamaze kwa sababu ya fedha, labda nina uhaba wa hela, kwamba ninatafuta hela kama watu wanavyosema kwamba huyu ana njaa labda. Kwa hiyo mimi alizania kwamba mimi ni mtu nina shida na hela, ndio maana ninaongea haya mambo kwamba nikipelekewa ile hela nitanyamaza, au nitapokea pesa, au nitajiunga, ama nitaenda kumsafisha, ama nitaenda pale. Lakini kiufupi ni kwamba mimi sina shida na nabii yoyote anayejiita nabii, sina shida na mtume yoyote anayejiita mtume, yeyote atakayesimama kujiita mtumishi wa Mungu sina tatizo naye. Nitakuwa na tatizo naye tu pindi pale atakuwa kinyume na kile kilichoagizwa katika Biblia. Na tutasimama hapa Niko tayari kuwekwa ndani, niko tayari kufa, niko tayari kupigwa risasi. Hata hapo unaponiona Mwamposa, chochote kile, niko tayari kufungwa, niko tayari kupigwa, niko tayari kuwekwa ndani miezi 10, miaka 1000 niteswe ndani kwa ajili ya injili ya kweli hii. Na ndio maana nimeeleza kila kitu, sina hofu na kifo. Nafikiri kuna wimbo ambao nitauachia leo unaitwa Siogopi Kufa. Nimeelezea sana vitu hivyo. Najua watu wanahisi, unajua watu wana comment wanasema wewe uogopi kufa. Mimi sina hofu na mauti. Nishakufa kabisa na Kristo. Niko na Kristo, na hata kama nikifa hata dakika hizi sina wasiwasi na Kristo. Ninajua ninakufa katika kweli na haki ya Kristo. Parapanda italia, basi nitauona uzima wa milele. Kwa hiyo nitazungumza hivyo, sina hila na Mwamposa, na ninamuombea sana. Ukiangalia nyimbo zangu zote ninazozungumzia na posti zangu nyingi ninapozungumzia, ninamuombea Mwamposa, ninamuombea sana, ninamuombea Jedev, ninamuombea sana, kwa sababu Biblia inasema waombee maadui zako. Maana yake yeye anaweza akaniona mimi ni adui yake, lakini mimi namchukulia kama mtumishi wa Mungu ambaye akikubali atageuka, Mungu atamtumia katika kweli ya Bwana.
Siku Jodevi au Mwamposa sema Cassian tukutane tuzungumze, utaenda?
Yes. Ndio. Mimi niko tayari endapo kama kuna wema. Tunazungumza kwa ajili ya nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba usiwahofie wauao waweza kuua mwili, wasioweza kuua roho. Sasa ina maana kama ananiita, cha kwanza nitahoji, unaniita kwa mazingira gani? La, japokuwa Biblia inasema na Mungu ametupa akili, iweni na akili kama nyoka, iweni wapole kama ua. Sasa hapo anapozungumza kuhusiana na akili kama nyoka, maana Kristo anasema nimewatuma muende katikati ya mbwa mwitu wakali. Maana ni mbwa mwitu wakali. Sasa kuna namna ambavyo kama mashambulizi haya, kwa kuna wakati mwingine Mungu anatutaka tutumie akili za kuzaliwa kuweza kuelewa. Uwezo ukauona moto ukasema nina Mungu na kwenda, hamna shida, Mungu ataniokoa. Kwa hiyo lazima Mungu pia anakuambia iweni na akili na tahadhari, kwa sababu mnakoenda kuna mbwa mwitu wakali. Kwa akinipigia simu tukutane, nitaangalia huyu najua kabisa ni mtu fulani na ninajua nataka kukutana naye, sitakataa kukutana naye, lakini nitatengeneza mazingira ya kukutana na mtu yeyote wanaoweza kuniita. Yeah.
Unafanyaga ibada zako mwenyewe, huduma unafanyia wapi?
Huduma yangu mimi nina TV online kama hii unavyoiona. TV ni TV kubwa bwana, Ichomoza, siwezi kuita online hii. Hii ni TV kubwa sana. Kwa hiyo nina TV ambayo nafanya huduma zangu nyumbani kwangu ambazo zipo, ninakuwepo na watu pia, ambapo tuna lengo kubwa ambalo la kutengeneza sasa, ndio tuna ujenzi sasa wa madhabahu ambao tumekuwa nao kwenye changizo kubwa kwa muda mrefu. Wanachangiza kutengeneza madhabahu sasa ambayo itakuwa ni ministry ambayo tunaijenga hapo Dar es Salaam, na ndio tuko tunaendelea nao na ujenzi ambao utafanyika hapo. Bado sijawaambia watu kukamilika itakamilika lini, lakini tuko kwenye ujenzi na tunaendelea nao. Itakuwa ni ministry sasa ambayo mtu akitaka kunipata pale katika masuala yote ya huduma kwa wakati wote atanikuta pale automatically. Ndio hivyo.
Na tunatarajia Chomoza kuzungumza tena mara nyingine tena utapokuwa umekamilisha kila kitu, ili tuweze kujua kuwafikia watu wengi.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Na tunapofikia mwisho, unatamani Watanzania uachie ujumbe gani? Kwa maana ya kwamba kuna watu wana hofu nyingi, kuna hofu za magonjwa, kuna hofu za serikali, kuna hofu, lakini mwisho wa siku kuna hofu pia hata ya sema kweli kuzungumza.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumeona kuna watu wengi sio tu kwenye Injili, hata huko serikalini, huko mtaani, huko njiani, mtu yote anayesema ukweli wanaweza anageuka kuwa adui wa watu wengi.
Ni kweli kabisa.
Una neno gani la kuambia Watanzania yeyote ambaye anapata nafasi ya kusikiliza mahojiano haya?
Okay. Mimi ninataka tu kutoa wito wangu. Wito wangu utaelekea katika sehemu mbili kuu. Nitaanza na upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni kioo cha jamii na watu wengi wananitazama kwa kuangalia naweza kusema nini juu ya hali inayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi sio mtu mzuri wa kuongelea siasa, lakini nitaizungumzia katika mfumo, wito wangu utaenda katika mfumo wa kiroho kabisa, kwamba ninataka kutoa tu wito wangu kwa serikali na mama yangu huyu ambaye ndo kiongozi wetu sasa hivi, Rais Mheshimiwa Mama Samia. Neno langu tu ambalo nataka nilizungumzie hapa kwamba unapoona, huu ni wito sasa wa serikali na kiongozi wake, anapoona hali ya mabadiliko Watu wanalia, watu wanaongea hivi, watu wanasema hili, hili na hili. Asitumie nguvu kuweza kuzuia kwamba kwa nini waongee. Anapoona watu wanaongea huku na watu wanaongea huku, wanaongea huku, hekima ya kiongozi yoyote tunapoisoma kwenye Biblia ni kuwapa nafasi. Ila unawapowapa nafasi, uwatengenezee mazingira ya kuwasikiliza, kupokea zile hoja zao. Kukitokea mazingira kwamba wanaongea tofauti, kelele nyingi zimesikika, vilio vingi vimesikika, unajua hizo kelele zina maana ndani yake. Mwisho wa siku zisiposhughulikiwa hizo kelele zitakuja kuzaa matatizo makubwa kwa ghafla, ambapo kutakuwa ni vigumu kuyazimisha. Kwa sababu hata mwanamke unapomkatisha kila siku, anapotaka kukuambia kila siku, mwanaume anakuambia wewe usiongee, usiongee, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, wananchi wanapiga kelele huku, yeah, tunaugua, tunafanya hivi, lakini unawaambia nyamaza. Wale watu wanasema huku nyamazeni, nyamazeni. Kwa hiyo natoa wito huu kwa mama yangu na serikali yake, Mheshimiwa Rais, kwamba watu wanapopaza sauti huku na kule, basi atafute namna. Mfalme mzuri kwenye Biblia inasema huenda njia kwa njia kuwasikiliza, kuwatatua, kutatua wazungumze, watapike. Hata kama kutakuwa na vitu watazungumza vinaumiza au viko kinyume na mipango yao, watajua namna ya kuweza kutatua. Na wanapowapa nafasi ya watu kuzungumza njia nzuri, nataka nikwambie kwamba nchi yetu itakuwa salama. Lakini kadri siku kunavyoendelea wanapopiga kelele, wanapiga kelele, wengine wanapiga kelele kwa kuimba, wengine wanapiga kelele kwa njia mbalimbali, kila mmoja nafasi yake anajibu. Ukimzimisha, ukamnyamazisha, kuna sumu inatengenezeka chini kwa chini. Sumu zinatengenezeka chini kwa chini, na mwisho wa siku ile sumu itakuwa kubwa. Ikija kufumuka, hapa patakuwa hapakaliki, na ndio kutakuwa kama katika nchi yetu hayo ya nchi. Kwa hiyo wito wangu kama mtumishi wa Mungu kwa kiongozi wangu rais, kelele hizi achukue nafasi kama alivyofanya huyu mwenda zake. Huyu aliyetoka alilala mauti, Mungu alimpa hekima moja tunaizungumza, ambayo sisi watumishi wa Mungu tunaiona. Tuna wengi tunaweza kusema hatumkubali, ndo akili ya shetani, lakini namzungumzia kitu pekee alichofaulu kwenye nchi mpaka leo, ameacha alama ya kipekee kila mahali ukifika anasema angekuwepo huyu, angekuwepo huyu. Ninachotaka tu kusema alitumia hekima ya Biblia. Moja ni kujitokeza. Hekima ya kiongozi ni kujitokeza. Ni kujitokeza. Ukiweka kifua mbele kwa yule anayekupigia kelele, adui usimkimbie, usikimbie tatizo, likabili tatizo. Ukilikimbia tatizo ama ukilikataa haliwezi kuisha, litakuja tu. Maana lazima uliforce. Ukiliforce utakuwa umelimaliza kabisa. Ukipiga hatua nyingine hivyo hivyo utasogea. Kwa hiyo ninamuomba sana mama yangu ajitokeze kama alivyojitokeza huyu mzee. Alichokifanya, alijitokeza, alikutana na watu ambao wameumizwa. Unajua kuna shida ziko chini kwa chini, watu hawawezi kuzungumza chochote, hawawezi, na ni ngumu kupanda na kula, lakini wanapopata nafasi, huyu mama zungumza zungumza, unakuta yule walikuwa wanazuia, usiseme hivyo, lakini wale watu wakizungumza walikuwa wanafumua vitu vinasema kinacho kipo, kinacho kipo, kinacho kipo, lakini kuwazima ni hatari, kuna mlipuko unakuja. Na pia maadui zake atawapa nafasi kwenye uongozi wake. Huyu mama ninamwambia mimi kama mtumishi wa Mungu, ninaongea tu kama mtumishi wa Mungu kwamba anawapa nafasi maadui zake pale ambapo kutakuwepo na kuwazimisha wanaoongea. Asizuie wanaopiga kelele, awatafutie mazingira mazuri. Hekima ya mfalme, Biblia inazungumza, ni kutafuta mazingira ya kufesi kwenye matatizo, kwenda jitokeze, asiwe mtu ene, ajitokeze kama alivyojitokeza. Unajua huyu alimwenda zake, alijitokeza, alikuwa tena alikuwa anatembea kwa miguu, anasema kwamba nimekuja hapa, mnasemaje? Huyo ndio mfalme Biblia inazungumza. Akifanya hivyo, ukifuata hekima za Biblia tu, Umefika mbali na nchi yako. Wito wangu wa pili na neno langu la mwisho tu kwa watu wa Mungu wanaonitazama ni hili. Tuko katika wakati wa mwisho sana. Hiki kipindi tulicho nacho, ninachotaka tu kuzungumza kitu kimoja. Watu wasiende kuabudu mahala pasipo kufanya research, kujihakikisha katika Biblia. Kwa sababu imani nyingi zinazozaliwa sasa hivi zote zimelenga kukamilisha maanguko ya watu wapotee kwenda motoni. Kwa hiyo imani nyingi zinazoinuka ni imani bandia. Waangalie historia ya imani za kweli zilikotokea kwa njia ya neno la Bwana. Imani hizi zinazoinuka, dini, madhehebu mapya, manabii wapya, wasiende kwao kuabudu pasipo kujihakikishia kwenye maandiko. Abudu mahala, usiabudu kwa bahati mbaya, eti kwamba kwa sababu leo nimeenda kuabudu, nimeenda tu kuabudu kwa mtumishi fulani, nilikuwa niko safari, nimeenda kuabudu. Maana yake unapoenda kuabudu mahala, unapofika pale kwenye madhabahu, hakuna madhabahu isiyokuwa na matokeo. Na ndio maana waambiaga watu usibahatishe kupanda sadaka yako, kwa sababu sadaka yako inakukutanisha wewe na Mungu ama inaweza kukutanisha wewe na shetani, kwa sababu sadaka ina nguvu. Ndio kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, alimtoa sadaka Yesu. Kwa hiyo sisi sadaka yetu duniani hapa tunatoa sadaka pesa kusapoti madhabahu. Kwa hiyo unapoenda kwenye madhabahu kuabudu, maana yake mwisho wa ibada kuna sadaka. Kwa hiyo unapopanda sadaka mahala pasipokuwa sahihi, maana yake katika madhabahu kuna makutaniko. Unaweza ukakutana na nguvu ya giza kupitia sadaka yako, unaweza ukakutana na nguvu ya Mungu kupitia sadaka yako. Kwa hiyo ni vizuri unapoenda kuabudu mahala popote, usifanye mistake kwa muda huu ukaenda kuabudu sehemu usipopathibitisha. Maana yake utavuna vitu viwili. Unaweza ukavuna nguvu ya Mungu, unavuna nguvu za kipepo. Na nguvu za kipepo ndizo zimejaa sana sasa hivi. Na unakuta mtu mmoja, imekuwa kuwaje? Nilikuwa ni mtu wa maombi, nilikuwa ni mtu wa kiroho, nilikuwa ni mbona sasa hivi nimefyonzwa, nimebadilika, au mtu ameharibika. Una mapepo, mambo yameharibika, mambo hayaendi vizuri. Ulipita mahala, umeenda kuabudu kwa kusema tu kwa sababu anatajwa tu Yesu. Lugha inayotumika sababu ni Yesu anatajwa. Shida sio kumuita Yesu, kwa sababu hata kule wanamtumia Yesu yule yule, wanatumia Biblia hiyo hiyo. Kwa hiyo ninawaomba sana watu wote wanatazama hapa, watu wasiende kuabudu mahala kusipokuwa kudhibitisha. Lazima thibitisha hii imani kweli iko hivi. Ni heri usiende kuabudu mahala fulani kanisani kama hauna sehemu sahihi ya kwenda kuabudu. Usifanye mistake za kwenda madhabahuni ukapanda sadaka. Sadaka ina nguvu, kwa sababu kazi ya sadaka, ukitoa sadaka kwenye madhabahu, ile sadaka lazima ilete matokeo. Hakuna sadaka isiyokuwa na matokeo, hakuna madhabahu isiyokuwa na matokeo. Madhabahu ya kichawi ina matokeo za kichawi, madhabahu ya kimungu ina matokeo za kimungu. Kwa hiyo lazima ukipanda sadaka yako, lazima tu kwamba umeweka moyo wako, umeweka familia yako, umeweka biashara yako, umeweka watoto wako, umeweka kila kitu pale, kupitia 500, kupitia 1000, kwa sababu ni sadaka imeenda kwenye madhabahu. Madhabahu yoyote ina maagano. Kwa hiyo nitoe wito wangu unapomalizia, simameni katika neno, abudu pasipo kubahatisha, abudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta watu waabudu katika roho na kweli. Asante sana mtumishi wa Bwana.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nimefurahi kuzungumza wewe leo na nimejifunza kila madhabahu ina matokeo na kila madhabahu kuna mahali imejiconnect.
Barikiwe sana. Amen, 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 amen. Asante sana. Amen. Amen.
Kwa hiyo na kama imejiconnect kuna source of power, inaweza kuwa ni Mungu, inaweza kuwa ni shetani.
Amen.
Kwa hiyo usiende kuabudu mahala bila research.
Amen.
Ni mara 10 ukakaa nyumbani kwako ukaulinda moyo.
Amen.
Biblia inasema sana, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda.
Point. Point kubwa sana.
Usihangaike ukaugafilisha moyo wako, kwa sababu unapokuwa unakaa kuna vitu unaweza unconsciously ukawa umevialika katika maisha yako.
Point kubwa. Point kubwa.
Inawezekana isiwe kwako, vikawa kwa watoto wako na uzao wako, ila chanzo uliconnect mahali network inawaka, mwisho wa siku network ina communicate.
Point. Point kubwa.
Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine, mtumishi wa Mungu.
Amen. Yeah.
Chomoza, a hub of hope.